Manyanya, unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi kila siku. Nawapenda sana.
Yo, leo nina taarifa mpya bwana, ila hii taarifa ya leo kidogo imenishangaza kwa namna moja ama namna nyingine, kwa sababu of course I didn't expect, yani sikutarajia hata kidogo, kutokana na siku za hivi karibuni huko nyuma tulikuwa tunafahamu mahusiano ya Violet, tulikuwa tunafahamu kulikuwa kuna scandal za mahusiano ya Manyanya na watu wengine na vitu kama hivyo, lakini hii ambayo mimi nakuletea leo hii kidogo, najua sio mimi tu, lakini hata wewe mwenyewe pia utakuwa shocked like oh, imekuwaje tena? Lakini ndio hivyo tena, maisha ya mastaa bwana, ni vitu fulani hivi ambavyo huwaga havieleweki. Yani leo unaweza kumsikia yuko na huyu alafu kesho ukasikia yuko na mtu mwingine. So I don't know ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea kwenye mahusiano yaliyopita ya Violet, lakini ngoja mimi nikusanua kwenye hii ambayo nimekuletea leo. Pengine inaweza kuwa ni exclusive kabisa, lakini nadhani kuna wachache ambao watakuwa wanajua kile ambacho kimeweza ku happen, especially wale watu wa karibu na Vi watakuwa wanaelewa kile ambacho kimetokea. Lakini kwa wale ambao pengine mlikuwa hamjui, kama kawaida mimi niliwaambia kabisa kwamba nitakuwa nawasanua kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na waigizaji wako wote ambao unawapenda. So point ya msingi, hakikisha umejoin na mimi mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu ukweli wote, nini hasa ambacho bila shaka una deserve kukipata. Lakini mimi ninachokwambia ni kwamba kuna story nyingi sana ambazo huzijui kuhusiana na mastaa wote ambao unakubali wa Bongo Movie, utaweza kuzipata hapa hapa kupitia channel yetu. Sasa cha kufanya, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu hapa ndo mahali pekee ambapo video inayofuata ukisubscribe, video inayofuata hautoikosa kabisa, mapema zaidi utaweza kuifahamu na mimi utaweza kuipata. Sasa mimi naitwa Gabi Official, kama kawaida niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa zile zote ambazo ulikuwa huzijui. Naomba tu nianze na swali kwamba hivi kuna mtu ambaye alikuwa anafikiria kwamba siku moja ingekuja kutokea mapenzi kati ya Manyanya pamoja na Violet? Yani achana na kwenye movie, tunarudi katika maisha ya uhalisia. Kuna mtu yote ambaye alishawahi kufikiria kwamba pengine ingekuja kutokea siku moja Manyanya na Violet wakawa wapenzi kabisa, ni pale serious kabisa? Najua watu wengi watakuwa hawakufikiria hicho kitu, lakini najua pia kuna wale watu ambao huwaga wanawaza na wanaamini kabisa kwamba Manyanya na Violet watakuwa ni wapenzi kawaida kabisa. Sasa hawa hawakwenda nje ya mstari sana, kwa sababu hiki ndicho ambacho kilichopo sasa hivi. Eh bwana, kwa taarifa zilizopo ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana Manyanya pamoja na Violet wakawa ni wapenzi. Kumbuka mara zote Vi kwenye interviews amekuwa akisema kwamba yeye yupo kwenye mahusiano lakini hajaolewa. Sasa kilichosikika ni kwamba yule jamaa ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano mpaka sasa hivi kulitokea sintofahamu ambayo ilifanya mpaka maisha yakawa yanaendelea. Vi akaona bwana, mimi ngoja niweze ku move on kwa sababu jamaa inafika time ni kama vile alikuwa hamchukuli kama mke in such. Kumbuka ndo jamaa ambaye ameweza kuzaa naye mtoto wa kwanza, so hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinamweka sana Violet kwa yule jamaa, lakini finally mambo inaonekana yamekuwa tofauti kabisa, and this time around ninavyokuambia ni kwamba Manyanya tunafahamu alikuwaga single, lakini tetesi baadaye zilikuwaga zinasema kwamba kuna mdada alikuwaga anataka kumuoa. And of course niliwaletea yule mdada kwa sababu zilivuja pia na mdada mwenyewe alikuwa anaonekana, lakini baadaye Manyanya mambo yamebadilika, na sasa hivi kwa stories zilizopo ni kwamba Manyanya na Violet bwana ni kama vile couple to be, yani inaenda kuwa couple ambayo kama Vi huyu mpenzi wake akishindwa kurudi kabisa na pengine kunyenyekea kwa ajili ya kufanya mambo yaishe, basi tutegemee kuyaona mapenzi sasa ya public kati ya Manyanya pamoja na Violet, na hii ni kwenye maisha halisia na sio kwenye movie. Sasa nachotaka niulize kitu kimoja tu kwamba wewe kama shabiki, ikitokea hiki kitu kimekuwa kweli kabisa, tukaona Manyanya na Violet wapo kwenye mapenzi, hawa watu wanaendana au hawaendani? Mimi nachokiomba ni comment yako tu hapo chini ya hii video, lakini before huja comment, kuna video nyingine nzuri sana ambazo zinakuja huko mbele. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe ili nikileta video zinazofuata wa kwanza kabisa kuzipata. Mimi naitwa Gabi Official, ndosha comment yako hapo, utakomentisha sana na nitakuja kupita na comment yako nione wewe kama mdau na mfuatiliaji mzuri sana na shabiki wa hawa waigizaji, una yapi ambayo ni maoni yako kutoka moyoni.